Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Sisi kama kituo cha utafiti cha Kilimanjaro Clinical Research Institute tuko pamoja na wizara katika kupambana na janga hili, na kwa kituo chetu upande wa maabara kiko katika level nzuri ambayo inakubalika na inaweza ikasaidia taifa katika upimaji. Kwa hiyo tunajua sasa hivi vipimo vyote viko centralized au vyote vinapelekwa Dar es Salaam katika maabara yetu ya kitaifa. Na hii ni kwa sababu inasaidia kuweza kudhibiti ugonjwa na kutambua watu wote wenye maambukizi, na vile vile kamati maalum zilizoandaliwa kuweza kufuatilia wale wote ambao watakuwa wamekutana na mtu yeyote mwenye maambukizi kwa ajili ya kuwatenga na hivyo kuweza kudhibiti maambukizi yasienee sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hatua tuliopo kwa sasa hivi na kwa idadi ya maambukizi ambayo yako ndani ya nchi mpaka leo tulivyoambiwa ambao wamesha testi bado yako under control nzuri. Endapo kutakuwa na uhitaji au endapo maambukizi yataonekana kusambaa sana ndani ya nchi, sisi tuko tayari kufanya kazi na Wizara ya Afya. Najua itakuwa na uwezo wa kusambaza testing kits katika maabara ambazo zinaweza zika contain maambukizi kama KCRI Biotechnology Lab, ambapo wote tuko tayari, tumejiandaa na wafanyakazi wetu wamejiandaa kuweza kuwa mstari wa mbele kusaidia upimaji pale itakapohitajika. Na ukiendelea kwamba kwa upande wa tafiti tuko katika mikakati ya kuweza kufikiria jinsi ambavyo tunaweza tukasaidia katika surveillance mbalimbali wakati huu wa maambukizi pale tutakapoona inahitajika, na hasa maambukizi yatakapokuwa labda yamechachamaa ndani ya nchi. Lakini kwa kipindi hiki kusema unafanya labda surveillance kama mlivyokuwa mmeuliza mwanzoni, bado ni mapema sana, kwa sababu ni kuongeza hofu, na nadhani pia tumeonywa kuongeza hofu kwa wananchi, kuongeza hofu kwa watendakazi, kwa sababu hofu nyingi inapozidi pia inakuwa na madhara yake. Watu wanaweza wakafanya vitu ambavyo havistahili na wala havipo. Kwa hiyo naomba tuendelee kuisikiliza wizara katika swala hili, tuendelee kufuata maagizo ya wizara, na kikubwa zaidi kama mnavyoona KCMC ambavyo tumejitahidi kuweka measures mbalimbali kwa ajili ya kukinga maambukizi, ni pamoja na kunawisha wageni wetu wote wanaoingia ndani ya hospitali, kupunguza idadi ya wagonjwa wanaokuja hospitali, ndugu wanaokuja hospitali kuangalia wagonjwa, na vile vile upande wa tafiti tumeweza kusimamisha tafiti zetu zote ambazo watu walikuwa wanakutana na jamii, hasa zile zilizokuwa zinafanyika kwenye jamii na zile zilizokuwa zinafanyika ndani ya hospitali kukusanya habari mbalimbali. Kwa hiyo tumesimamisha kazi zote hizo kwa ajili ya kufuata agizo la wizara kuepusha makutano yasiyo na uhitaji wa aina yoyote wala yasiyo ya lazima kwa sasa. Kwa hiyo kazi zetu nyingi sasa hivi zimebaki za kiofisi. Kwa sasa hivi labda niseme hatuja implement vifaa vyovyote sisi kama maabara, kwa sababu tunajua upimaji wote sasa hivi uko chini ya wizara. Japokuwa toka tumeanza kusikia tuna mgonjwa nchini, tumeanza kufanya mikakati pia ya kuweza kujadiliana na wadau wenzetu wa tafiti kuweza kupata support ya ku implement testing kits, testing methods katika laboratory yetu, lakini hatutaanza kama tutaweza kuimplement, hatutaanza kufanya upimaji wa aina yoyote bila kibali cha wizara na bila kutoa taarifa. Kwa hiyo sisi tuko tayari, hasa utayari mkubwa zaidi ni kusaidia janga hili kitaifa na sio hasa, yani kusaidia hasa taifa. Kwa hiyo nafahamu wanatutambua tupo.
Kwa hiyo itakapofikia, kwa sababu sisi tuko karibu sana na maabara ya kitaifa, tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri wakati wa milipuko ya aina mbalimbali na tumekuwa tukiwasiliana hata upande wa janga hili. Kwa hiyo tunafahamu kwamba pale itakapohitajika basi wataweza kutuletea kits kuweza kusaidia upimaji wa janga hili. Kwa sababu kama hatutachukua serious, tumerudishiwa watoto nyumbani kwa ajili ya kukinga maambukizi. Sisi wenyewe wafanyakazi wetu wengi tumewaweka wafanye kazi nyumbani, wale ambao hawahitaji kuja ofisini kwa sababu vitendea kazi wanavyo, tunawasiliana. Ni afadhali kupunguza mkusanyiko katika mahali hapa. Ndio maana ukiona hata ofisi zetu hazina mkusanyiko mkubwa sana kwa sasa hivi. Hatujatenga wafanyakazi, ila tunapunguza sawa uwepo wa wafanyakazi wengi kwa wakati mmoja katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo kuna sehemu tumeweza kuweka schedule kwamba kuna watu wanakuja labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wengine wanakuja Alhamisi, Ijumaa. Umeona? Ili kupunguza tu mkusanyiko wa kuwa watu kama 10 kwenye ofisi moja kwa siku nzima. Afadhali wawepo watu watano na siku nyingine wapo watu watano. Hili ni lengo tu la kupunguza ile mikusanyiko. Ukiambiwa mikusanyiko mingi, tumeambiwa kwamba at least msizidi watu 10. Na hata hao watu 10 muweze kukaa mita 1 kila mtu, kuepusha. Kama kila mtu atafuata taratibu, nafahamu tutaweza kucontain maambukizi. Lakini kama tutafanya mzaha na kuweza kuona kama ni tendo cha mzaha, basi wote tutaumia. Kwa hiyo sisi kama watafiti inabidi tushike masharti na tuweze kuangalia jinsi gani tunaepusha maambukizi. Na nategemea jamii nzima inaelewa kwamba ni nini kinafanyika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.